Jioni hii timu za mpira wa miguu za Waswahili wenye asili ya Tanzania kutoka huko Leeds wamesafiri kuelekea The Hague nchini Uholanzi kwenye mashindano ya Serengeti Football Bonanza yanayotarajiwa kuanza kesho jijini huko. Hapa tunawaona wachezaji na viongozi wa timu hizo wakiwa katika heka heka za kuweka mizigo katika basi lao kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa huko Manchester tayari kwa kuondoka. Kama unavyoona viongozi mbalimbali wa timu hii akiwemo Bwana Max Hussein, Bwana Amran Salim na Bwana Fuad Juma Said wapo hapa wakisaidia kukamilisha utaratibu wa safari hii. Pamoja na hao wapo pia viongozi wa council, madiwani Luke Fali, Nkele Manaka na Diwani Khan wamefika hapa kuiwakilisha serikali ya jimbo katika kuhakikisha vijana hawa wanasafiri salama na wamepatiwa sapoti yote wanayohitaji. Kabla ya kuondoka, tulipata kuzungumza na viongozi hao wa serikali na tulianza na Bwana Luke Fali.
Hello there, my name is Councillor Luke Farley. I represent Burmantofts and Richmond Hill. Today, Thursday the 15th of August 2024, I'm stood here on the corner of Rigton Drive, about to wish Ebor Gardens Juniors the very best of luck for an international football competition that's taking place in Holland.
Naye Bwana Asghar Khan hakuacha kuweka neno lake kwa timu hii huku akiwatakia kila laheri katika mashindano haya.
Good morning. My name is Councillor Asghar Khan. I'm a councillor for Burmantofts and Richmond Hill Ward, and I'm here today to see off the Ebor Gardens Junior football team who are going to Holland to play in a tournament. And it's a great achievement from Burmantofts Richmond Hill. We've got youngsters going abroad to represent the Burmantofts Richmond Hill and the City of Leeds, the second biggest local authority in UK.
Naye Binkele Manaka alisema,
Hi everyone, my name is Councillor Nkele Manaka and I represent the ward at Burmantofts and Richmond Hill. I am so super excited to see the boys from the Ebor Gardens Junior Football Club going to Holland to represent the Swahili community, but also representing the area of Burmantofts and Richmond Hill. As we know, we are the most deprived area in the city of Leeds, but to have the boys going out there and showcasing what Burmantofts and Richmond Hill and Britain is all about. This is really, really exciting times for us.
na sasa safari imeshatimia na muda si mrefu basi hili litaondoka. Hapa basi linaondoka kuelekea uwanja wa ndege. Na sasa timu imefika salama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Manchester ambapo watapanda ndege kuelekea nchini Uholanzi. Kama unavyoona vijana wameshaingia tayari kwa safari. Wakati haya yakijiri mapema leo hii, tulipata nafasi ya kuzungumza na balozi wa Tanzania nchini Uholanzi Mheshimiwa Caroline Chipeta ambaye hakuacha kuisifia sana timu hii ya vijana wa Leeds kwa uwezo wao mkubwa kusakata kabumbu. Hapa anasema,
Serengeti Football Bonanza ilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2022, ikafanyika tena mwaka jana 2023, na hii ni mara ya tatu. Itafanyika tarehe 16 na 17 hapa Netherlands jijini The Hague. Nataka kuwaambia wasipange kukosa kwenye bonanza hili. Lakini pia udugu watakaounda watakapokuwa katika bonanza uwe chachu ya kuwaleta pamoja, uwe chachu ya kuendeleza ushirikiano baina yao.
kwa niaba ya Swahili Voice tunawatakia kila laheri wana timu ya Ebor Gardens ya hapa Leeds. Mimi ni Nyota Suleiman wa Swahili Voice.